Januari 4, 2024, of course kiwanda cha muziki wa Bongo Flava kupitia Bongo Hip Hop kilipokea brand new single kutoka kwa ROMA akiwa ameshirikishwa rapper Chidi Benz. Ngoma inaitwa Nasikia Harufu. Ndani ya muda mfupi tu ngoma hiyo imefanikiwa kupokea views zaidi ya 430,000 YouTube huko, lakini pia kushika namba 1 on trending for music, ikiwa ni miongoni kati ya mafanikio makubwa sana kutoka kwa Roma ndani ya muda mfupi kupitia ngoma hiyo. Na video ya Nasikia Harufu ameishoot BLACK X, mmoja kati ya director ambaye amewekeza ubunifu wa hali ya juu kupitia video hiyo. Nimemtafuta BLACK X, director wa video hii Nasikia Harufu ya rapper ROMA akiwa amemshirikisha Chidi Benz, ili kuweza kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na namna ambavyo kazi hii ilifanyika, wakati Roma pia anamtafuta labda kufahamu ni vitu gani hasa alikuwa na vihitaji vionekane kwenye video hii. Huyu hapa BLACK X aki open up.
Yeah, Roma alivyonitafuta, of course yeye alikuwa anataka tufanye video, lakini pia alikuwa na demand ya video ambayo inaweza ikawa na kitu extra ambayo inaweza pia ikaonyesha yeye na Chidi Benz wakiwa pamoja. That was the primary request ambayo yeye alikuwa anaitaka, lakini nje hapo pia tu alikuwa anahitaji apate video nzuri, video bora, video yenye viwango ambavyo vinaendana na audio yake jinsi alivyokuwa ameiproject kwamba ndo ambayo anaenda kubeba album ambayo angekuwa anaitoa hivi karibuni.
Okay, video imekuwa gumzo hasa kipande hiki ambacho wote wawili wanaonekana pamoja. Hii iliwezekana vipi BLACK X? Ni ubunifu wa aina gani ambao uliutumia kufanya hivyo?
Yeah, primary idea ilikuwa ni issue ya wao kuonekana pamoja, Roma na Chidi Benz kuonekana sehemu moja. Kwa hiyo baada ya kupata hiyo request na mimi niliiweka kwenye idea na execution plan ya namna gani naweza kufanya. Kaa na timu yangu ya VFX tuka discuss namna gani inaweza kufanyika, na actually hivyo jinsi ambavyo tumeweza kudeliver ni kwa udogo wake, kwa sababu mwisho wa siku tulikuwa tunataka kufanya kitu fulani massive, lakini studio ambayo Roma alikuwa anafanyia kule Marekani ambayo ingeweza kutupa picha ambayo tunaweza tukaifanyia simulation kubwa au kuonekana pamoja kabisa, ya walishindwa kufikia standard ambayo tulikuwa tunaihitaji, na hii ni kutokana na logistic, lakini pia na namna ambavyo kule zile studio nyingine ziko expensive. Kwa hiyo changamoto kubwa ilikuwepo hapo, lakini tumeweza kudeliver na hicho ndio kitu kikubwa ambacho tumekifanya. Tumeonyesha uthubutu, ubunifu, creativity ambayo imeweza kuonekana kwenye hii kazi. So hiyo ndio ilikuwa central part ya video, lakini pia arrangement yote na kila kitu nilitoa idea ambayo ingeweza kuendana na nyimbo yenyewe, kuanzia mdundo, namna gani Chidi Benz atokee, nilimpa karakta yake, Roma nilimpa karakta yake. Na hata ukiangalia kwenye zile ambazo nilikuwa naweka effect za kutransform na kufanya vitu vingine, Roma sikumwekea kwa sababu alikuwa na karakta nyingine na Chidi Benz alikuwa na karakta nyingine. Kwa hiyo ni techniques tu za kufanya production na kufanya kitu kiwe na value.
Natamani kufahamu changamoto kubwa hasa ya ufanyikaji wa video hii ilikuwa ni ipi?
Yeah, kila kazi ina changamoto, changamoto ni nyingi. Kwanza kabisa changamoto ya kwanza ilikuwa ni Chidi Benz. Chidi Benz kumpata kidogo ni changamoto actually kutokana na ratiba zake na nini. Lakini pia changamoto nyingine ikaja Roma kule States kupata mtu ambaye anaweza kufanya kile kitu unachokitaka. Aliniletea watu kama watano hivi, lakini ilikuwa nashindwa kuelewa, I mean, kuweza kukubali kwamba wanaweza wakafanya kile ambacho nilikuwa nahitaji, kwa sababu kilikuwa ni kitu sensitive sana. Kwa hiyo hiyo pia yenyewe ilichukua muda kubadilisha videographers kutoka wa kwanza kwenda mwingine kwenda mwingine, na hatimaye tukaja kupata huyu ambaye niliweza kufanya naye kazi, mtu ambaye tulikuwa namtumia kila kitu, vipimo, ya shots ambazo nahitaji, movement ambazo nahitaji, lakini pia angle pamoja na kila kitu. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia sana sana kufanya meeting za Zoom, tulikuwa tunatumia calls na nini za video, all in all kuhakikisha kwamba natengeneza kitu ambacho kinakuwa na simulation kwamba watu hii ni video moja na haijafanyika maeneo mawili tofauti. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa ambacho nilikuwa napambana nayo, ambayo ilikuwa ni changamoto kubwa na ambayo imeweza kusababisha nijitusu kufanya kitu ambacho kiko Unique. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambayo inaniforce kufanya kitu hicho. Lakini pia Chidi Benz ambaye ameimba part ambayo ina vurugu, ina energy, ina power na verse yake ni kubwa, alikuwa anaumwa sana wakati tunafanya hii video. Honestly speaking, and these are the facts. Chidi Benz alikuwa anaumwa sana sana sana. Alikuwa na jeraha fulani mguuni ambalo baada ya mimi kuja kuliona, kusema kweli, nilikubaliana naye kwamba anaweza akaishia hapo hapo scene ambazo tulikuwa tumefanya. Kwa kwanza hakumaliza scene zake Chidi Benz, alishoot scene chache sana, na kutokana na hilo, kusema kweli, changamoto ilikuwa ni kubwa kupata ile energy ambayo proper energy ambayo ilikuwa inatakiwa kufeel kwenye verse yake, movements, lakini pia kupata ile facial expression ambayo ilikuwa inatakiwa kuipata.
Hii ni project kubwa ya kwanza of course kwenye kiwanda cha Bongo Flava, lakini pia hata kwa Roma mwenyewe. Natamani kufahamu kama kuna maongezi yoyote kuhusiana na project kubwa kutoka kwa Roma zingine ambazo zinafuata baada ya hii, au kuna nini hasa alikizungumza kwa mwaka huu 2024 kwenye mipango yake.
Yeah, kuongelea mapokezi yamekuwa makubwa, everyone knows that. Kila mtu ameona jinsi gani watu wamefurahia walichokiona, kusema kweli, kuanzia kwenye visual, audio na kila kitu, na hii ni combination ya watu wote ambao tumehusika kufanya hii project, akiwemo Bin Laden, Roma, Chidi Benz pamoja na mimi na watu wengine kiuhalisia waliofanikisha hili jambo liweze kufanyika. Lakini pia huu ni mwanzo, nadhani hii trust ambayo game imenipa ni kubwa na inanidai, na I promise to do major ways. Kuna vitu vikubwa sana vinakuja na ambavyo tutakuwa tukivifanya. Lakini pia speaking of Roma, Roma ni giant, Chidi Benz ni giant. Nimekuwa so blessed kufanya nao kazi na tumeweza kudeliver namna hii hapa, kusema kweli, kuweza kurenew career zao zikaweza kuonekana ni za generation hii hapa. That's the big stuff man, kwamba kwenye generation hii hapa you can still talk about Chidi Benz man, about 16 years anafanya game na bado sasa hivi anakuja akiwa mpya, inakuwa ni kitu kikubwa sana kama mikono yangu imeweza kufanya kitu fulani. Kwa hiyo I feel so blessed, namshukuru sana Mungu and yeah, najua tunakuja kufanya kazi kubwa sana na watu watapenda. Yep.
Huyu ni BLACK X, director wa video ya Nasikia Harufu, ambayo imekuwa ni miongoni kati ya kazi kubwa ya kwanza kwa mwaka 2024 kuachiwa kutoka kwa rapper Roma Mkatoliki akiwa amshirikisha Chidi Benz. Nini mtazamo wako? Tuachie comment hapo na usiache kutufuatilia SnS.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.